Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi aya ya 34. Na dhamira kuu ni Yesu anatimiza kazi yake ya ukombozi. Karibuni tusikilize somo la Injili. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu lake mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akachukuliwa nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, "Naona kiu." Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakaitia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakamletea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku ya Bwana, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe waondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa. Kazi ya Yesu ya kutukomboa inatimizwa kwa kifo chake msalabani. Yesu anaposema, "Mama, tazama mwanao," na kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako," haina maana ya kutoa msaada kwa mamaye pindi aishipo duniani, bali ina maana zaidi ya msaada atakaopewa mamaye. Bikira Maria ni Eva mpya atakayekuwa mama wa kiroho wa taifa jipya, yaani kanisa. Yohane anawakilisha waamini wa taifa hilo jipya. Pale msalabani, Bikira Maria na Yohane wanawakilisha familia ya Waisraeli na watu wote kukaribishwa katika familia mpya ya ufalme wa Mungu. Yesu aliposema naona kiu, haikuwa kiu ya maji, bali kiu ya kutimiza utumishi wake kadiri ya mpango wa Mungu. Kiu yake ilipotimia, akasema yametimia, akaisalimu roho yake. Tangu saa ile Yesu Kristu ameshaingia katika utukufu wake. Kwa kifo chake msalabani, damu na maji vilimwagika. Damu inadhihirisha Kuwa Yesu ametolewa sadaka kama mwana kondoo kwa ajili ya wokovu wa dunia. Maji ni kielelezo cha Roho Mtakatifu na baraka na uneemevu. Pia damu ni kielelezo cha Ekaristi Takatifu na maji ni kielelezo cha ubatizo. Kutokana na sakramenti hizi mbili tunaona kanisa. Hivyo Bikira Maria ambaye ni Eva mpya, mama wa kiroho wa taifa jipya, yaani kanisa. Kanisa leo linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa kanisa, kwa sababu Bikira Maria ameshiriki katika ukombozi kwa kumzaa Yesu Kristu na kushiriki katika mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristu ambaye ndiye kanisa. Mwisho, tuombe neema ili tuweze kutambua na kuishi mafumbo matakatifu. Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu kwa mwanaye Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Prosper wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili tawidi. Tumsifu Yesu Kristo.